Mama yako hakukuwepo, wachungaji hawakuwepo, mainjilisti hawakuwepo, mashemasi hawakuwepo, manabii hawakuwepo, vizazi vyote havikuwepo. Yaani inanieleza ya kuwa hapo mwanzo kitu kilikuwepo ni nini? Neno. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla wewe hauja kuwepo, neno lilikuwepo. Sio kama kuna mtu kwa anaelewa kidogo. Kuna mtu kwa ananielewa? Kabla wewe hujazaliwa, neno ilikuwepo. Kabla marais hawajakuwa, neno lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla huduma hazijakuwepo, neno lilikuwepo. Tukiangalia kwa yale mstari ingine juu pale, sasa neno inasema sasa hivi, na kila kitu kyote kimefanyika kwa huyo nani? Kwa huyo neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe umefanyika kwa nini? Kwa neno. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Acha nikuchanganyishe kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huku kuna wababa, kuna wamama. Alafu na wamezaa nini? Watoto. Kabla ya kuwa baba, kabla ya kuitwa baba ya watoto, kitu kilichotangulia ilikuwa ni nini? Neno. Ukamkuta yule ambaye anaitwa kama leo mke wako, mkaanza nini? Ah, siongee vizuri. Unasikia uga kuiongea? Maana nataka kukumbushe kupeleke wakati ulikuwa bado. Nini kilitangulia? Neno. Na kupenda na kupenda. Neno. Tutafunga ndoa, tutafunga ndoa. Neno. Unakubali haukubali? Neno. Ah. Neno. Ina maana kila kitu yote imefanyika kwa nini? Kwa neno. Na pasipo huyo neno hakuna kitu ambacho kingeliweza fanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Pepea Yesu kama unampenda. Pepea tena Yesu kama unampenda. Pepea Yesu kama unampenda. Hata kuzaa watoto, kinachotangulia ni nini? Neno. Kujenga nyumba, kinachotangulia ni nini? Neno. Kufanya biashara, kinachotangulia ni nini? Neno. Kwenda Ulaya, kwenda wapi, kinachotangulia kwa yale mambo yote ni nini? Neno. Haleluya. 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 Nasikia vitu vimekuja sasa. Tatizo ni kwamba nina hii siku moja tu ya leo. Yaani haya ingelikuwa wiki hapo tuchimbue maneno watu wangelieleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hapo ndipo mtumishi wa Mungu Yohana akaona pamoja na mambo yote ambayo anaweza yapitia, lakini lengo kubwa nalo tamani awe nalo ni nini? Neno. Tena neno la nani sasa? Neno la nani? Neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Daudi mwenyewe akaongea hivi, neno la Bwana ni taa ya nini? Ya miguu yangu. Kumbe neno la Bwana tena ni taa ya nini? Kama unaamini pepe ya Yesu. Kama unaamini pepe ya Yesu. Kama unaamini pepe ya Yesu. Ndio maana niko na kusogeza na kukuelewesha ya kuwa kila kitu chote unaweza tamani kukifanya hapa chini ya jua, tumia nini? Neno. Tena neno gani? Neno njema. Maana kuna neno na maneno. Ha. Ila wewe nakutakia uwe na neno, usiwe na nini?
Neno.
Kuna watu wako wanaelewa vizuri eh?
Amen.
Tumia neno, usiwe na nini? Na maneno.
Tunaeleweka vizuri kabisa, hayakupoteza eh? Ukipotea basi nikwambie, ambia Roho Mtakatifu nifunulie kale lako, maana hatutaiweza, hatutajua yote.